Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na leo katika afya ya uzazi najibu na kutoa maelezo mapana juu ya wewe ambaye unajiuliza kwa nini kila nikishika ujauzito mimba inatoka. Kama umeendelea kusumbuka na tatizo hili, basi nikwambie sababu kubwa za kwa nini mimba zinatoka ziko tatu pekee. Sababu ya kwanza ni utoaji wa mimba wa kiholela. Hili linawakumba sana mabinti. Mabinti zetu wa leo, mimba ikiingia tu, yani kutoa anaona ni jambo la kawaida sana. Anashauriwa na mtu, bwana, meza madonge fulani tu mimba yako itatoka. Basi anaingia dukani anameza, hivyo mimba zinatoka. Sasa utoaji wa mimba aina zote mbili ambazo zinajulikana, moja kwa kutumia madonge, pili kwa kutumia vyuma, kwa maana ya kutoa kiume ambacho kiko tumboni. Zote hizi zina madhara, na moja ya madhara makubwa ni kuleta udhaifu au hitilafu katika mji wa mimba, sehemu ambayo kitoto kinaenda kujishikiza. Sasa yawezekana umepata bahati, mara baada ya kutoa mimba nyingi, kuna mimba moja ikaingia, na ilipoingia unatamani wala uitwe mama. Sasa kitoto kinaenda sehemu yake ya kujishikiza. Kadri kinavyokuwa, ile sehemu ambayo kitoto kinajishikiza inakuwa haina uwezo tena wa kukifanya kile kiumbe kiendelee kukua sehemu ile, na hapo mimba inatoka. Naanza kushangaa, mimba ikifikisha tu miezi 2 inatoka, ikifikisha miezi 3 inatoka. Unaanza kujiuliza, au kuna watu wananiloga? Hakuna aliyekuloga wala kukufanyia uchawi, bali ni kutokana na matendo ya utoaji mimba ambayo uliyafanya ukiwa na akili zako timamu. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, magonjwa ambayo yanashambulia moja kwa moja mji wa mimba. Kuna magonjwa ukiyapata au ukiyasikia wewe mama, daktari akakwambia una tatizo hili, usije ukafumbia macho tatizo hilo hata siku moja. Moja, PID, Pelvic Inflammatory Disease. Ukienda kupima hospitali ukaambiwa, mama, tumegundua una PID katika mji wako wa mimba au katika njia yako ya uzazi, hangaika kutibu hilo tatizo haraka. Na sio tu hangaike kwa dawa za hospitali, kwa sababu PID sasa hivi wale bakteria ambao wanasababisha ugonjwa huu wako resistant to so many kinds of drugs. Kuna madawa mengi sana ambayo ukimeza kwa wewe ambaye una PID hauponi. Ukitaka kulithibitisha hilo, fanya research utagundua. Kwa hivyo unapopewa dawa ya hospitali, rudi pia katika njia au dawa za asili uweze kutumia kupona tatizo hili. Kwa nini? Kwa sababu usipotibu PID kwa wakati, bakteria hawa wanaenda kushambulia ndani hadi katika mji wa mimba pamoja na mirija yako ya uzazi. Kwa hivyo inawezekana mimba isiingie kabisa kutokana na mirija ya uzazi kuziba, au mimba inaweza ikaingia lakini ikaukuta mji wa mimba hauko sawa. Kwa hivyo kila inayoingia lazima itoke. Magonjwa PID. Lakini ugonjwa mwingine ni uvimbe katika kizazi, fibroids. Kama umepima ukaambiwa una uvimbe katika kizazi au una uvimbe katika vifuko vya ovary kwa maana ya ovarian cyst, aina zote hizi za uvimbe zinaweza pelekea moja kwa moja uweze kupata changamoto hii. Lakini magonjwa mengine ni yale magonjwa ambayo tunasema ya zinaa pamoja na saratani katika mji wa mimba na kadhalika. Kwa hivi kiujumla wake, kwa nini mimba zinatoka? Ni kwa sababu ya magonjwa ambayo yanashambulia mji wako wa mimba. Lakini sababu ya mwisho ni makundi ya damu. Japokuwa hili kwa sasa teknolojia imekuwa sana, kwa hivyo kuidhibiti inakuwa ni rahisi sana. Kama kuna utofauti wa makundi ya damu kati yako wewe na mpenzi wako, kuna tatizo linaitwa Rhesus factor. Rhesus factor ni aina fulani ya makundi ya damu ambayo hayaendani, na hivyo pindi ambapo wewe na mpenzi wako, mume wako, mnapokuwa na makundi ambayo hayaendani, yanaweza akapelekea kila mimba ambayo inaingia itoke. Na ndio maana Mama unashauriwa uwahi kwenda kliniki. Sasa kuna watu huwa wanachelewa kwenda kliniki na ndio waathirika wakubwa wa changamoto hii. Mimba imeingia, unakaa mwezi unapita uko nyumbani tu, mwezi wa pili mimba inatoka, unaanza kujiuliza shida nini? Baadaye inaingia mimba nyingine, kupita mwezi wa kwanza wa pili inatoka tena, unaanza kujiona sasa kumbe ni changamoto nyingine, kumbe ni utofauti wa uwiano wa damu ambao upo kati yako wewe na mwenzi wako. Hii tunaita rhesus factor. Ukiwahi mapema kliniki, ziko sindano maalum, dawa maalum utachoma ili mradi kuweza kuzuia mimba hizo siweze kuendelea. Kwa hivyo wewe ambaye unapitia changamoto hii ya mimba kutoka, haushiki kabisa mimba au mimba zinaingia lakini baada ya muda fulani zinaharibika, nikwambie tu karibu kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo. Nipo darasa la afya ya uzazi, tutahojiana vizuri tujue sababu ya mimba kutoka ni nini, na mara baada ya kutambua sababu hiyo, basi utapata vyakula tiba na dawa asili ambazo zitakusaidia moja kwa moja, kwanza kuondoa ile sababu ambayo inasababisha, ili mradi mimba iweze kutungwa, na ikitungwa iweze kukua kama jinsi ambavyo wanawake wengine, na wewe siku moja walau uitwe mama. Kwa kusema haya, na imani elimu hii itakuwa imekusaidia walau kuweza kupata uelewa kwa nini mimba zinatoka, lakini je, nifanye nini? Tiba ni muhimu pindi ambapo unapata tatizo hili. Kwa kusema hayo, asanteni na msisahau kusubscribe, na wenye matatizo karibuni WhatsApp.